Hizi mpendwa na rafiki yangu, jina langu naitwa Mwalimu Ivan Kibiki, ni mwalimu wa neno la Mungu na mshauri pia. Leo nataka nikwambie kitu, kijana ambaye unasoma, mwanafunzi, wewe wa kike au wa kiume. Faida ya kuwa shuleni wakati unasoma, unahesabika kama mtoto. Kama utaenda chuo kikuu, unaweza ukafika mpaka uwe hata na miaka 25 ikiwa bado unasoma, utahesabika kama mtoto, na kama una wazazi utaendelea kuhesabika kama yatima na utasaidiwa. Lakini chemka hiyo shule, hata kama una miaka 14, una miaka 15, umeacha form 1, form 2, utaanza kuhesabika kama mtu mzima mwenye jeuri. Utapewa kazi ngumu, utaingia mtaani, na hata binti ujikanyage tu upate mimba huko form 1, form 2, utaanza kuhesabika ni mtu mzima. Una dada yako au kaka yako anasoma yuko chuo kikuu, atahesabika yule ni mtoto, alafu wewe ni mtu mzima. Kwa nini? Utu uzima umejitafutia mwenyewe. Yaani shule yani ni kama kakichaka hivi, ili uendelee kuonekana mtoto, uendelee kupewa favor, uendelee kuthaminika, yani uendelee kwamba mtoto wa kuhudumiwa. Lakini acha shule uone, utaanza kukomazwa, yani tutaanza kuhesabia kwamba ni mtu mzima sasa hivi, na wazazi wako ndio wataanza kuhesabia kwa mtu mzima. Swala la kwamba huruma ya kwamba na miaka 16 bado mdogo inakufaga pale pale. Kama umeshika mimba binti ni mzazi, hatuongei lugha nyingine. Utoto umekukataa mwenyewe. Shule itakusaidia sana, shule itakutetea kwa muda mrefu sana. Mungu akubariki sana mdogo wangu, endelea kukabaki shuleni. Sometime kuna ugumu, kuna vitu vigumu vigumu, vumilia sana. Dunia haiwezi kutukutriti kama mtoto, unatritiwa muda mrefu kwa mtoto pale unapokuwa shuleni. Soma, nenda chuo kikuu, kaa muda mrefu shule. Kadiri unavyoendelea kusoma, utoto utauenjoy na watu wa kukusaidia watakuwepo. Toka hapo, hata kama na miaka 15, we ni libabale zetu tu, wewe ni mama mwenzetu tu. Chao, Mungu akubariki.